Fasten your seat belts. Captain Atik, my name is Mohammed. Enjoy the flight.
Flight attendants, prepare for takeoff, please.
Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma ina majukumu manne makubwa. Moja ya jukumu mojawapo kubwa ni kuangalia na kusimamia utekelezaji wa miradi kwa maana ya ukaguzi na kuangalia value for money na pia ukidhi wa sheria katika utekelezaji wa miradi ya umma. Mradi huu wa Mwalimu Nyerere Hydropower ni sehemu ya miradi ambayo imetengewa fedha nyingi, lakini ni miradi ya kimkakati katika nchi yetu. Kwa hiyo mamlaka kwa maana ya bodi na management wakitaka kuona jinsi tunavyoendelea na ujenzi wa mradi huu ambao ni wa kimkakati katika taifa letu.
Na tunaposema ukaguzi, maana yake PPRA inaangalia taasisi nunuzi zote. Sasa mradi huu TANESCO inatekeleza mradi huu hapa wa ujenzi wa bwawa, na serikali imetenga bajeti kubwa, bajeti ya kuhakikisha kwamba bwawa hili la umeme linakamilika na umeme wa kutosha unazalishwa unaingia kwenye gridi ya taifa.
Nimefurahishwa na mambo niliyoyaona huku. Jambo la kwanza, Watanzania vijana wengi walihusishwa na hii kazi. Wahandisi vijana wa Kitanzania wamefanya kazi nzuri. Tumepita tunakuta ubora ambao unaweza kuwa wa viwango kabisa vya kimataifa, vitu vimefanyika. Mradi wenyewe maendeleo yake yamefika asilimia 88 kiujumla, lakini ile structure ya bwawa lenyewe imefika asilimia 96 kwenda juu.
Na kimsingi tunapaswa kuwapongeza watu wetu ambao wanasimamia kazi hii. Si kitu kidogo, ni kazi kubwa yenye kuleta tija na hamasa. Mimi ombi langu kubwa ni kwamba kwa kweli taasisi yetu kwa maana ya TANESCO wanapaswa kuwajulisha Watanzania kazi kubwa inayofanyika hapa.
Ni dhahiri kwamba umeme wa utokanao na maji uko karibu mno kupatikana.
Hapa ni pongeze serikali kwa sababu serikali imethibitisha kwamba pesa zote za mradi zimetolewa. Kwa hiyo changamoto zilizopo ni changamoto za kiufundi na zinafanyiwa kazi.
Lakini kipekee tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi na kuthubutu tulikoamriwa na serikali yake, na sasa tunaelekea kukamilisha huu mradi. Ninaamini kupitia uamuzi huu wa hapa na miradi mingine tutakamilisha.